Njooni karibu tumwombee ndugu wokovu. Haya basi, wacha Mama G achukue kipaza sauti awakaribishe. Awakaribishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Stella mama ke Gladys, ndo naitwa Mama KG. Mimi ni mshirika wa ile kanisa, namshukuru Mungu nimemuona tangu nianze kushiriki hapa. Amekuwa mtetezi, amenishindania mengi, hata mengine nilikuwa sijui kama yanaendelea, kumbe yako, lakini nimepata ushindi. Sasa nawakaribisha mahali hapa, mujue mko mahali pasawa, mahali tunaabudu Mungu wa kweli, mahali tunatumikia Mungu kwa mali na sisi wenyewe kwa kujitoa. Kwa hivyo tunawakaribisha sana na mjisikie mko nyumbani na Mungu anaweza. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Wengine tumekuwa na matatizo mengi, lakini sasa hata tunapiga kama story. Kwa hivyo Mungu yuko na Mungu anaweza. Na Mungu wa madhabahu haya habahatishi. Ukimuita anaitika. Ukimwambia Mungu, jamani, mimi ni yule niko nataka hiki na hiki, anatumia njia yoyote hata yenye hujatarajia wewe mwenyewe, na mambo yanakuwa sawa. Mtumishi pia naye Mungu akatubariki na mtumishi wa kutia mtu nguvu. Waweza kuja hapo ukiona kama ndo umefika mwisho wa maisha, sasa ndo hujui itakuwaje, lakini yeye acheke sasa mpaka ushangae, huyu haoni hii kitu ni serious. Sasa atakutia nguvu, atakuombea, kutoka hapo unapata amani, unaona kama imeshafanyika hata kama bado, na haitachukua muda. Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo karibuni sana, mpokee Yesu. Kwa Mungu hakuna majuto.
Amen. Makofi, asante. Haya, sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haya, tunashukuru sana. Kwa hivyo ndugu, wewe kwa moyo wako, si eti ni kulazimishwa, lakini umependa mwenyewe kumpokea Yesu kwa moyo wako. Umependa tu kukaa chini ya mafundisho ya neno lake, kufanyika mwanafunzi wa Yesu, kujazwa na Roho wake Mtakatifu, hata ubatizo ukaupokea. Kwa hivyo umekubali na uko tayari kwa moyo wako wote. Amina. Asante Bwana Yesu. Baba, asante kwa ajili ya wapendwa hawa. Asante kwa ajili ya familia hii. Jehova, tunashuka tukiliinua jina lako. Tunashuka Bwana tukikupea utukufu na heshima, maana hakuna aliye kama wewe Baba. Watumishi wako Bwana umewakusanya kutoka sehemu mbalimbali, umenena na roho zao, umewaleta katika madhabahu yako Bwana. Wamekubali neno lako, wamekupokea Bwana, wametii sauti yako Jehova. Ninaomba Bwana majira na dakika hii ukapate kupokea ombi hili Baba yangu, ukapate kuipokea na nafsi hii ya mtumishi wako, na ukaialike katika uwepo wako na katika ufalme wako. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini. Amen. Wacha tuombe pamoja. Amen. Amen. Nasema Bwana Yesu, naja mbele zako siku ya leo, nimekuamini.
Bwana Yesu, naja mbele zako siku ya leo, Nimekuamini.
Yesu, ninaomba ukayaondoe madhambi yangu na makosa yangu, ukafute jina langu kwa kitabu cha wakosaji, ukaliandike kwa kitabu cha uzima wa milele.
Yesu, ninaomba ukayaondoe madhambi yangu na makosa yangu, ukafute jina langu kwa kitabu cha ukosaji, ukaliandike Kwa kitabu cha uzima wa milele.
Kuanzia leo, nimeokoka, nimekupokea, nimefanyika wako, Asante Yesu kwa kunitenganisha na dhambi za ukoo, vifungo vya ukoo, laana za ukoo na kila roho mbaya ya ufalme wa giza.
Kuanzia leo nimeokoka, nimekupokea, nimefanyika wako. Asante Yesu kwa kunitenganisha na dhambi za ukoo, vifungo vya ukoo, laana za ukoo na kila roho mbaya Ya ufalme wa giza.
Kuanzia leo, mimi ni chombo chako, nitakase, nitumie kwa utukufu wa jina lako,
Kuanzia leo mimi ni chombo chako, nitakase, nitumie kwa utukufu
kwa jina lako.
Wa jina lako.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu Kwa kuniokoa.
Maisha yangu ni sehemu yako, wewe ndiye msaada wangu.
Maisha yangu ni sehemu yako, Wewe ndio msaada wangu.
Jamani, makofi mazuri kwa Yesu. Amjui kama malaika wanafurahia dakika hii. Haleluya. Dakika hii malaika wanashangilia. Yaani pastor ametulia, washirika wanakuja wakiongezeka. Pastor asifurahi kwa nini? Na tena si eti ni watu wanamzaa, ni watu ambao maisha kweli amewafikisha mahali wanasema ni kweli nimegundua bila Yesu siwezi. Haleluya. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka 15 mstari ya Mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Hii hapa inasema, nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Haleluya.
Amen.
Yaani malaika ndo wanafurahia. Wewe sasa unaweza jiuliza ni kwa nini malaika wanafurahia?
Naweza kujiuliza ni kwa nini malaika wanafurahia? Ni kwa sababu ya kuwa nimejitoa na roho yangu ili nimtumikie.
Asante Yesu. So unaona kama wewe umejitoa umtumikie, hao malaika kazi yao kubwa pia ni kukuhudumia wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao malaika huwa wanashangilia, maana sasa kupitia wewe kumkubali Mungu wamepata nini?
Kazi
ya kukulinda, ya kukulisha, ya kukuvisha, kukunywesha na kukuconnect na baraka zako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa sasa wale malaika wako ambao walikuwa wanataka wewe ufike katika level ya kuwa milionea, sasa wanafurahi, wanaanza kukukutanisha na wale mamilionea ambao walikuwa unatakiwa ukutane nao. Wale malaika ambao walikuwa wafanye biashara yako ipanuke, wanafurahia, maana sasa malaika wa shetani wameondoka. Haleluya. Wajua wachawi huwa wanafanya kazi na malaika wa shetani. Maroho ya kiganga huwa yanafanya kazi na malaika wa shetani. Lakini wakati mtu amemkubali Mungu, wale malaika wa giza wanafukuzwa, wanabaki ni malaika wa nuru. Hiyo ndio huwa ni siri watu wengi hawajui. Ndio maana uokovu si swala dogo. Katika ulimwengu wa kiroho huwa ni furaha tele. Hata kama nikiokoka bado kuna ile hali itakuwa inanilemea. Kwa sababu nimemkubali Mungu, huwa inakuja inalemewa, na ninakuja ninapata nguvu, na ninakuja ninasimama tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpatie Yesu makofi mazuri. Amina.